Hii hapa ni Voice Kitaa TV, Sports Lady Ray Kavishe, nipo mezani na habari kutokea kule Jangwani, hasa ukiangalia tunaelekea dirisha dogo la usajili. Kwa hivyo basi vilabu vinapiga misasa na kuweka mambo sawa, kutoa watu na kuingiza watu ambao ni zaidi ya wale waliotolewa. Kocha wa Yanga ametoa angalizo kwa washambuliaji wake wote akiwemo David Molinga Falcao huyu pamoja na Juma Balinya, kama watashindwa kubadilika kwa kuhakikisha wanafunga mabao ya kutosha katika mechi za ligi kuu bara pamoja na kombe la FA, basi hawana nafasi ya kuendelea kubaki pale Jangwani. Kauli hiyo imekuja ikiwa timu inaendelea kupata ushindi mdogo katika mechi zake kupitia kwa washambuliaji hao ambao mpaka sasa safu ya ushambuliaji imekuwa na jumla ya mabao 10 kama utakuwa unafuatilia vizuri katika mechi 9 za kimashindano ambazo wenyewe wamekwisha kuzicheza. Mbali na Molinga na Balinya, wengine wamegusiwa ni Meibini Kalengo pamoja na Isa Bigirimana ambao kwa pamoja viwango vyao vimekuwa vya kusuasua kutokana na kuandamwa na majeraha tangu walipojiunga na klabu ya Young Africans. Taarifa za ndani zinasema kuwa kama washambuliaji hao hawatabadilika kabla ya kipindi cha usajili wa dirisha dogo, hawataweza tena kubaki kuendelea nao kwa kuwa watakuwa kinyume na masharti ya mikataba yao inavyosema. Binafsi mwenendo wa timu bado nauona upo sawa, ingawa tunashindwa kupata mabao ya kutosha katika mechi zetu. Najua safu ya ushambuliaji inashindwa kufunga mabao licha ya kwamba tumekuwa tukitengeneza nafasi kuweza kufanya hivyo, kitu ambacho sio kizuri. Huwezi kuwa na washambuliaji ambao hawafungi, sasa wa nini kwenye timu? Aliuliza. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba watu wamekuwa wanalalamika juu ya kufunga mabao machache, hata sisi kwenye benchi hilo tunaliona, lakini hawajui nini ambacho kipo kwetu. Wachezaji wanajua jambo gani wanatakiwa kufanya, lakini kama wanashindwa tutawaondoa kwenye dirisha dogo, kwa sababu wote mikataba yao ina kipengele cha kufanya vizuri. Watakaposhindwa tutawaacha, hakuna mwenye nafasi ya kudumu kati yao. Ni haki yao wao kufanyiwa hivyo, kwani kwenye mkataba stahili unatakiwa ufanye vizuri. Kwa hivyo watakuwa wenyewe ndio wamejisababishia mkataba wao kuvunjwa ndani ya Young Africans. Ni kweli ukiangalia kumekuwa kuna idadi ndogo sana ya magoli katika mechi walizozicheza tangu wameanza, hatujapata kuona Yanga imeshinda hata ushindi wa magoli 3, lakini ushindi wao ni wa mbinde, bao moja, tena mengine yakiwa kwa ajili ya penalty. Kwa hivyo ndio vitu kama hivyo vitasababishia ama vitapelekea kwa huyu David Molinga pamoja na mwenzake Balinya kutokea kule nchini Uganda. Ndiye alichukua Golden Boot kule Uganda msimu uliopita na wakaona ndiye atakayefanya kitu. Tunakumbuka yeye ndiye ambaye alikuwa akiwaniwa na Simba mpaka nauli alitumiwa, lakini matokeo yake basi alimwaga wino katika klabu ya Young Africans. Ametua Yanga, lakini hakuna kile ambacho kimeonekana katika nchi yake aliyokuwa katika timu ambayo alikuwa anaichezea kule Uganda. Kwa hivyo mambo yamebadilika. Mimi nikwambie tu wewe usikae mbali na sisi. Kuelekea dirisha dogo la usajili, mengi utayashuhudia, makubwa utayaona. Yote hayo basi utayaona kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa nikwambie una nafasi na haki kabisa ya kuacha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Hebu niachie maoni yako kama ataachwa David Molinga pamoja na Juma Balinya, hii itakuwa ni sawa, lakini je, ni nani ambaye wataweza kumuongeza? Ukiangalia mambo yanaweza yakawa mazuri, kwani watakuwa mfuko wao utakuwa umenona nona kidogo, ndio maana wana kiburi. Tumeona mpaka kocha kafungashiwa virago. Kwa hivyo basi Yanga watakuwa na kiburi fulani hivi. Msishangae kuona usajili babu kubwa ukifanyika hapo klabuni kwa Young Dar es Salaam Africa. Wewe niachie maoni yako kuhusiana na Kuondolewa kwa Falcao kama itakuwa hivyo, pamoja na Juma Balinya, lakini pia Issa Bigirimana pamoja na Meibini Kalenko, kama hali zao zitaendelea kuwa hivyo, basi watakuwa wana hatihati pia hapo kikoseni. Lakini wakubwa ambao wana hatihati mbaya kubwa ni David Molinga pamoja na Juma Balinya. Wewe niachie maoni yako hapo chini afu tutapita nayo, lakini usisahau kitu kimoja cha muhimu, hakikisha kwamba umesubscribe, umelike pamoja na kushare. Kwa niaba ya John Martin, Sports Lady Ray Kavishe, mimi nikwambie tu endelea kuwa na sisi kwa habari zingine kede kede kutokea viwanjani, lakini pia nje ya viwanja.